Mi ndio Membuchenge mama yenu. Halo, mama anapatikana ndani ya Membuchenge Live. Waambiwa kuna nyimbo wasema sijui mfanye lipi kwa mwanadamu, manake kila mfanyalo bahati yangu mbaya. Wewe wataka kumridhisha mwanadamu ndio upate nini? Wataka kumfanyia mwanadamu faida zake zina nini? Binadamu watakupa nini? Wakumridhisha Mwenyezi Mungu. Manake kakupa pumzi, kakupa na uhai, na anakutendea riziki yako unapoipata. Mwenyezi Mungu ndio ajue yatoka wapi. Mwanadamu yule pumzi hakupi, uhai hakupi, riziki yako unakopata hakuna. Faida unayopata kwa mwanadamu masimango tu peke yake. Binadamu atakusimanga asubuhi saa 6 na jioni, atakusema, atakutia midomoni, atakutia huku na kukutoa kule. Hakuna faida unayoipata kwa binadamu zaidi ya masimango. Kusimango utasemwa usiku na mchana, mwanadamu ndio faida yake. Na kwa hivyo kama wewe wataka kile unalofanya kwa binadamu bahati yako iwe nzuri, basi utabakia na bahati mbaya siku zote, manake hakuna mwanadamu anayemsema mwanadamu kwa uzuri. Anakusema uzuri mkiwa nyote. Unapogeuka ukiwa na mwingine anamsema mwingine, na wewe mwingine anapoachana naye anapatana na mwingine, wanamzungumza na mwingine. Kwa hivyo sisi binadamu tumeumbiwa hivyo. Kama mimi Membuchenge, mimi nikiwa na wewe nitakusifia, ukishaondoka mimi nitakusimanga. Msiniogope, mimi si ila yangu, ndio maana wanawaleta wabaya wote hapa, nawapatia na vijembe na dozi zao nawapa. Mimi simsemi mwanadamu, na wale walio karibu na mimi wanajua. Ukinikosea mimi wanakwambia hapo hapo makavu ngwa, alafu inaisha. Mimi wasibebi chuki. Kwa wale wanaonijua, walionizunguka wanaweza kuambia mimi ni mtu aina gani. Na ni ngumu kupata binadamu kama mimi ama binadamu kama wengine wenye tabia kama zangu. Binadamu wengi sisi tabia zetu ndio hizo. Wewe ukishaondoka unakuwa topic tu. Sasa wewe pale kuna wale wengine, mimi nilikuwa na tabia zangu zile, nikiangalia hapa naona hawa wasengenyaji, sasa mimi nakaa mpaka dakika ya mwisho niondoke. Na kila akiondoka yule anakuwa topic. Lakini ninapoondoka mimi ninapobakia na yule mtu, manake ni ila yake na ni tabia zake. Lazima tu tafuta kumwambia ama tampigia simu wa kumwambia tu ili aniseme, manake ili awe ametimiza yale yake, manake kila anayeondoka ni lazima apate mjadala na apate topic ya kumwongea. Kwa hivyo kama unapokuwa binadamu usifanye kwa kumsema unamridhisha mwanadamu. Mwanadamu ukikonda unaambiwa una shida. Ukinenepa unaambiwa unakula sana. Ukivaa vizuri unaambiwa kuwa unaonyesha. Usipovaa vizuri waambiwa kuwa una shida. Ukiwa msafi matatizo, ukiwa mchafu waambiwa kajiachia. Kwa hivyo wewe usitake kumridhisha mwanadamu. Mwanadamu muwezi, humwezi kabisa mwanadamu. Anayemweza mwanadamu ni Mwenyezi Mungu tu. Maanake ile siku inapofika na ile mfereji wa pumzi, siri zote tulipaki mfereji wa pumzi huwa hatujui. Sasa Mwenyezi Mungu ndo kiboko wetu, akikuona nanio sana na Mwenyezi Mungu wetu ajua hana hasira. Siku zako zikifika tu ule mfereji wa uzima, na ndio ushakwenda unakuwa mteule, unakuwa marehemu, na ndio ishatoka hivyo. Kwa hivyo unavyofanya, mimi niko katika binadamu, usitake kufanya chochote kwa kuwa unataka kumridhisha mwanadamu. Urongo. Mwanadamu huwezi mridhisha. Unaweza mridhisha Mwenyezi Mungu tu peke yake, lakini huwezi mridhisha mwanadamu. Kwa hivyo mimi ninavyosema, jamani, tuwe na upendo na tuwe na mapenzi ya kweli na tupendane kwa ukweli, kwa sababu kumpata mwenye mapenzi ya kweli pia nao ni shida. Mimi Membuchenge nawapenda kwa mapenzi ya kweli. Mimi mwenyewe naona fans nao wengi, lakini huwezi kumwona mtu akwenda subscribe, manake yona atamdosisha mama, sidosiki. Mimi nawapatia mafunzo bure kwa roho safi. Kwa hivyo tupendane, tujifundishe kupendwa. Kwa hivyo mwanadamu, kama unatafuta kumfanyia mwanadamu ndio usifiwe na mwanadamu, utangojea sana. Mfanyie Mwenyezi Mungu, utapata neema na baraka kwa Mwenyezi Mungu, na siku yako ikifika mbinguni utakwenda keti raha mstarehe peponi, utakuwa wewe ni katika wale wema. Lakini kuwa mwema pia ni ngumu, unapoishi binadamu wenye dunia yenye binadamu wenye chuki, pia na wewe wanakufundisha unakuwa na chuki. Jaribu kuepuka chuki, jaribu kuwa mwema, jaribu kufanya nao kupendeza wewe, jaribu yani kuwa mwema kwako na kufanya nao kupendeza wewe. Usitegemee chochote kutoka kwa mwanadamu, tegemea kila kitu kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu. Maanake kwa Mwenyezi Mungu hutojutia, lakini kwa binadamu hasara tupu. Kwa binadamu hakuna mema ila kusemangana, ila kuchukiana, ile kutotorana, yani ile kusugunyuana, yani ufirikiti, unafiki na uzandiki ndio uliojaa kwa binadamu. Binadamu Hana mema mtu anaitwa binadamu. Unapopata mwanadamu mwema na binadamu mwema na mnaona mnaendana vizuri, mshikililie rafiki huyo, anaitwa rafiki wa kweli, ijapokuwa rafiki wa kweli Mwenyezi Mungu tu. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Mimi ni Mwembe Chenge, na kama video zangu zinawakwaza, naomba munisamee na naomba munipatie mapenzi ya kweli. Katika Mwembe Chenge Live pango nzima, mimi ndo mama yenu. Bye.